Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bittaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Kama qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim, wama kana almu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ta'su Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Habibi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuko katika hutuba yetu ya pili. Kwanza kabisa na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo palipo mafanikio ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mafanikio ya mwanadamu ameyaweka ndani ya kufuata sheria zake. Kwa hivyo ikiwa mtu atajizuilia na kufuata sheria na mwongozo sahihi ambao ameuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atakuwa ameyakosa mafanikio. Ama hutuba yetu inazungumzia umuhimu wa kutokufanya khiari katika toa ya Allah, au umuhimu wa kutokufanya chaguo katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyotangulia katika aya ambayo tumeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anasema wama kana almu'minin wala mu'minatin, hairuhusiwi kwa muumini wa kike au wa kiume, idha qadallahu wa rasulahu amra, pindi anapoleta jambo Mwenyezi Mungu au pindi anapohukumu Mwenyezi Mungu katika jambo, an yakuna lahumul khiyara min amrihim, kwamba aweke khiari au aweke chaguo katika amrisho hilo, kwamba hili nifanye au nisifanye. Ajiamulie mwenyewe kwamba mimi hili sifanye, nitafanya lingine. Hilo jambo limekatazwa. Waman ta'sullaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, yeyote yule atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi amepotea tena upotevu uliokuwa mkubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tunahusiana katika jambo hili la msingi la kufuata toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusifanye khiari katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu katika imani, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha au ametutilia mkazo katika Qur'ani, akituelezea katika kisa kinachopatikana katika Surati Al-Qalami, Mwenyezi Mungu akiwaelezea wale watu ambao wao walifanya khiari katika toa ya Mwenyezi Mungu, wao walifanya khiari katika chaguo katika yale maamrisho ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia aya ya kwanza, aya ya 16 mpaka 30, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema inna balaunahum kama balauna ashabul janna, anasema hakika sisi tuliwapa mtihani watu wa Maka kama tulivyowapa mtihani watu wa bustani. Mwenyezi Mungu anaelezea kisa ambacho cha kweli kimeelezewa katika Surati Al-Qalami. Mwenyezi Mungu anasema idh aksamu lisurimunnaha musbihin, pindi walipoapa watakwenda kukata matunda yao asubuhi kabla ya maskini hawajawafikia. Bimaana hichi ni kisa ambacho kinaelezewa hawa walikuwa ni miongoni mwa watoto wa mzee ambaye alikuwa ni mwema. Mzee huyo alikuwa kabla yeye hajafa, kila ikifika baada ya mwaka akivuna miongoni mwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomjalia, basi anawaita maskini na anatoa miongoni mwa sadaka, anawapa maskini, anatoa fungu lake kwa maskini. Lakini baada ya mzee yule kufa, angalia hawa watoto namna jinsi walivyofanya. Hawa walijitenga na wale maskini na wakaamua wao wenyewe kwamba waende wakavune matunda yao bila kuambia wale maskini, ili wasiwapatie katika vile ambavyo walikuwa wanapatiwa na baba yao, katika yale maamrisho ambayo mzee huyo alikuwa anayafanya kwa maskini, basi hao watoto hakutaka kuyafanya, wakafanya choyo. Hasa Mungu anaelezea, anasema idh aksamu, pindi walipoapa, liyasurimunnaha musbihin, watakwenda kuvuna matunda asubuhi kabla ya maskini. Anasema wala yastathnun, wala hawakusema insha Allah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala faida yake au hasara yake baada yao kuwakimbia wale maskini ambao walikuwa wanatolewa sadaka na mzee wao, Akasema fatafa alaiha taifun, Mwenyezi Mungu akatuma jeshi likazunguka katika bustani ile. Min rabbika wa huwa naimun, kutoka kwa Allah, wa huwa naimun, hali ya kuwa wao wamelala. Anasema fa asbahat kaswarimin, ikawa bustani ni kama usiku wenye kiza kikubwa. Fatanadau musbihin, walipoamka asubuhi wakaitana, inighdu ala harithikum in kuntum swarimin. Anasema nyanyukeni, tokeni mapema ikiwa nyinyi ni wenye kwenda. Anasema fantalaku wahum yatakhafatun, wakaondoka wale watu wahum yatakhafatun, huku wakizungumza kwa siri, bimaana wa maskini wasiwasikie. Anaelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema waghdau ala haridin qadirin, wakaondoka kwenda peke yao kuvuna yale matunda. Falamma rauha qalu inna ladhalun, zama walipofika katika eneo lile, walipotizama wakasema qalu inna ladhalun, hakika sisi ni wenye kupotea. Bal nahnu mahrumun, bali sisi ni wenye kuhurumiwa. Qalu awsatuhum alam aqul lakum laula tusbihun, akasema mmoja wao ambao mbola wao, sikuambieni nyinyi kwa nini hamkusema insha Allah? Bimaana kwa nini hakumtanguliza Mwenyezi Mungu katika jambo lile? Kwa hiyo hichi kisa kinatuelezea umuhimu wa kufuata twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tusichague katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watoto baba yao alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kufanya mema. Ilikuwa kila ikifikia wakati wa zaka anawabeba maskini, anaenda kuwapa katika pato miongoni mwa lile fungu la maskini. Lakini baada ya kufa hawa watoto wakajitenga na wale maskini, wakaamua kufanya mambo yao, bimaana wakawanyima katika fungu lao. Wenyewe wakachagua, wakaona hili linatufaa, hili la kuwapa maskini halitufai. Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba yeye ni mkubwa. Walipoamka asubuhi, wanazungumza kwa siri, waende wakavune yale matunda. Allah akaonyesha ukubwa wake, akatuma jeshi usiku wa ile siku, likaenda likaangamiza bustani yote. Walipofika wanatizama, wakaona vitu vyote vimeungua kama kiza kinene. Baada ya kutizama, kila mmoja anamlaumu mwenzake, lakini mbora wao akawakumbusha kwamba nyinyi mnakumbuka hamkusema inshallah, bimaana hamkufuata sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, hamkumtanguliza Mwenyezi Mungu katika hili. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa na sisi, ikiwa Mwenyezi Mungu ameweka mambo yote katika sheria, tusifanye chaguo katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kile ambacho kilichoamrishwa kina faida yake. Kwa hivyo naihusia nafsi yangu pamoja pia na kuwakumbusha katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, haitakiwi muumini mwanaume au mwanamke kuweka khiari, kuweka chaguo katika maamrisho hayo. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi al-muqasa kitabuka Allahumma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasara fi kulli muhimma khususan minhu.